Kwa haraka haraka naomba ni summarize jinsi ya kuinstall WAMP server. WAMP server unaweza ukaidownload kwa kutafuta online tu, ukasearch Google, ukaandika WAMP server download, then ukainstall as normal Windows application kama Windows application nyingine. After kuinstall utaistart WAMP server. Mimi nimetype hapa katika command katika searching yangu start WAMP server, then nitairuhusu, nitakubali kwamba niwashe WAMP server yangu, then nikishairuhusu hapa chini kwenye icons nitaona kuna icon kimeongezeka ambacho kinaniomba mimi ni click, then niangalie service ambazo naweza kuzipata. Moja kati ya service ni localhost ambayo ni server yangu hiyo. Hiyo ndio project zetu utaziona hapo. Ukiangalia localhost inakuonyesha vitu tofauti tofauti, inakuonyesha WAMP. WAMP maana yake ni Windows Apache PHP MySQL server. Then hapa unakutana kuna title imeandikwa your projects, kwamba hapa ni list ya project ambazo unazo katika kompyuta yako. Then ukitaka ku create new project ambayo utasave PHP file zako, unaweza kuenda hapo ukaenda www directory, then uka create new folder. Mimi natumia shortcut na create new folder na just na nita click control shift N new folder, nitaandika my first PHP. Ngoja niandike moja hapa nyuma ili iweze kutokea ya kwanza kabisa. Nimesave, then nikija nikirefresh hapa nitakutana na project yangu imeongezeka inaitwa my first PHP. Basi nashukuru, twende kwenye tutorial inayofuata.